بالله من الشيطان الرجيم. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن la إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa kwa pamoja katika raudha min riyadhil janna, bustani miongoni mwa bustani za pepo, wa suq min aswaqil akhirah. Tunamwomba Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Namwomba Rabbi awasameh na awarehemu wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiyo mashimo katika mashimo ya moto. Ya Rabbi, wale wagonjwa miongoni mwetu hospitalini na majumbani, ya Rabbi awaondolee magonjwa yao, ajalie ni sababu ya kuinuliwa daraja zao na kusamehewa madhambi yao. Allahumma amin, Allahumma amin. Ikhwatal iman, tunaendelea bado na tafsiri na maelezo katika Suratul Anfal, na katika Wiki juzi tuliishia katika aya nambari 8, ndio ambayo kwamba tulikuwa tumekomea nayo katika kuitolea maelezo. Lakini kabla hatujaingia katika aya tulizozisoma leo, ni vizuri tukaunganisha baina aya zilizopita za nyuma, tatu za nyuma, kisha ndio tuweze kuingia katika aya za leo. Tutaanza aya nambari 5 ambayo Allah anasema, kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaq wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Kitendo cha kwamba kulipatikana waumini walichukia na wakachukia suala la ngawira, na likawa ni jambo lenye kuwaumiza. Kwa nini hili jambo limekuwa hivi? Mteka ni wangu mimi, nimemteka, lakini nimeambiwa nimpeleke kwenye mafungu. Ikawa kuna vitu vimewaingia kwenye nyoyo zao, wamechukia. Allah anamwambia mtume wake, kama vile watu walichukia kwenye suala la ngawira, vile vile kuna watu walichukia alipokutoa Mola wako katika nyumba yako kwa ajili ya kwenda vitani. Wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Kwa hiyo kulipatikana kundi ambalo linafahamika ni kama mushabbah, na kundi jingine ambalo ni mushabbahun bihi lililochukia kwenye mambo ya ngawira, na kundi lililochukia kwa upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda vitani. Na tukasema masahaba kuchukia kwao sio kwamba wamechukia amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni ule ubinadamu ulioingia kwamba sisi hatukutoka kwa ajili ya kwenda kupigana, sisi tumetoka kwa ajili ya kwenda kuuteka msafara. Hata vifaa vyetu tulivyovichukua sio vingi, mapanga hayazidi 8, farasi waliokuwepo hawazidi farasi wawili, wanyama ni wachache. Vipi leo sisi tuambiwa tuingie katika vita? Kwa hilo jambo lilikuwa kidogo ule ubinadamu na wao uliwapitia. Kisha Allah anasema yujadilunaka fil haqq, sio hivyo tu wamechukia, wanakaa wanazungumza na kubishana na wewe kuhusiana na swala la hili la vita. Vipi bwana, tutaingiaje vitani? Sisi wenyewe tuko hivi. Baada ma tabayyana, baada ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kishawabainishia kwamba nyie mtashinda tu, mmeahidiwa moja ya mashindi, moja ya vitu viwili, ima muupate msafara au mmeahidiwa kwamba mkutane na makafiri, lakini vile vile mtawashinda. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qaddara lahumun nasr, tayari alikuwa amewakadiria kwamba wao watapata ushindi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amewaambia bi anna Allaha nasiruhum, kwamba Mwenyezi Mungu atawapa ushindi ala ihda taifataini, katika moja ya vikundi viwili. Lakini bado pamoja na hivyo wanazungumza na wewe, wanajadiliana na wewe, ndio ule ubinadamu. Kaannama yusaquna ila almaut, wakati wanabishana na wewe na wanajadiliana na wewe kuhusiana na swala la vita, hali zao ni kama vile ni watu wenye kusukumwa kwenye umauti, wahum yandhurun, na wanajiona, kwa sababu wao wakijiangalia idadi yao wako watu 300 na kitu, wakiangalia idadi ya makafiri ni kubwa, na wakiangalia wao hawana vifaa. Kwa hiyo ule ubinadamu uliowapitia wakawa kama vile yusaquna ila almauti, wanaburuzwa kuelekea kwenye mauti, wahum yandhurun, na wao wanajiona. Wewe ndapigana na watu 1000, nyie mko watu 300, wanaona kama wanapelekwa kwenye umauti. Mwenyezi Mungu anasema wa idh ya'idukumullah, wakumbushe ewe Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowapa ahadi wao waumini kwamba watapata ngawira ihda taifataini, katika moja ya makundi mawili watapata ngawira kwenda kuuteka msafara wa Abu Sufyan, au ngawira yao itakuja kuangukia watapopigana na Makuraishi. Kwa kushinda wao kupata ngawira watapata tu. Sasa baada ya kwamba msafara wa Abu Sufyani wameukosa, sasa ikawa ngawira yao imeangukia kwamba lazima wapigane na Makuraishi Na makafiri ndio watapata mule ghanaim, yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliwaahidi. Lakini Mwenyezi Mungu anawaambia idh ya'idukumullah wa idh ya'idukumullah, wakumbushe Mwenyezi Mungu alipowapa ahadi kwamba wao watapata ushindi katika moja ya vikundi viwili, annaha lakum, kwamba nyie hizo ngawira katika hivyo vikundi viwili vitakuwa vyenu nyie, lakini nyie wenyewe watawaduna anna ghaira dhati shaukati takunu lakum, nyie hamtaki kwenda kupigana, mwataka ngawira msipate kwenye kikundi ambacho kwamba hakina silaha, yani kule kwa nani? Kwa Abu Sufyan ndio mnapopataka nyie. Wa yuridu Allah, na Mwenyezi Mungu anapenda an yuhiqqa alhaqa bikalimatihi, athibitishe kuisimamisha dini Mwenyezi Mungu kwa amri yake. Amri yake ipi? Amri yake ya kumwambia Mtume, toka nyumbani kwako uende ukapigane vita. Amri yake ipi? Amri yake ile waliwaambiwa makafiri tangu wako Maka kwamba itafika siku na nyie mtalipizwa kisasi, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachokitaka ni kuthibitisha dini yake kwa amri yake, wa yaqta dabira alkafirin, na akate mizizi ya ukafiri yote, ili isimame haki na batili iondoke, hata kama watachukia wale ambao kwamba ni mujrimini. Baada ya aya hizo tulizosoma katika juma lililopita, katika juzi, tuingie aya za leo ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema idh tastaghithuna rabbakum, wakumbushe Muhammad, wakumbuke masahaba zako, udhkuru, kumbukeni, hina tatlubuna min rabbikum alghawth, pale mlipokuwa mwaomba msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakumbushe kwamba tayari hali wameiona, hawana njia zaidi wapigane na makafiri. Baada ya kwamba wameiona ni hali ni ile, sasa wakaelekea tastaghithuna rabbakum, wanaomba msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaochuoni wanasema aliyekuwa akiomba msaada kwa nguvu hapa ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Imetumika kwa wingi kwamba wote walikuwa wakiomba msaada ni kwa ajili ya nini? Ya kuinua ile makamu, kuinua ile cheo cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini kiuhalisia ambaye alikuwa akiomba msaada, akiomba madad, akiomba asaidiwe ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema wakumbushe pale walipokuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio hivyo, wakumbushe pale ulipokuwa wewe Muhammad ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokelewa katika hadithi, imepokelewa na Muslim katika hadithi ya Ibn Abbas, inasema, anasema Ibn Abbas, hadathani Umar bin al-Khattab, amenisimulia mimi Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu qala, amesema lamma kana yaumu Badr, ilipokuwa siku ya vita vya Badr, nadhara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila ashabihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatazama masahaba zake, wa hum 300, wakiwa ni watu kama 300 wa naif na kitu 313. Wa nadhara ila almushrikin, akawatazama washirikini, fa idha hum alfun wa ziyada, idadi yao ilikuwa 1000 na kitu. Fastaqbala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alqibla, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekea kibla. Thumma madda yadayhi, kisha akainua mikono yake. Wa alayhi ridauhu, na juu yake ana ile nguo ya kujifunika juu, wa izaruhu, na nguo yake ya chini. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema, yahtifu bi rabbihi, anapiga kuomba dua na kulia kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema maneno haya, Allahumma anjiz li ma wa'adtani, ewe Mwenyezi Mungu nitekelezee lile uliloniahidi. Allahumma anjiz li ma wa'adtani, Mwenyezi Mungu nitekelezee lile uliloniahidi. Allahumma, ewe Mola wangu, Intahlik hadhihi al-isaba, ikiwa kitaangamia hichi kikundi, au intuhlik hadhihi al-isaba, ikiwa utakiangamiza hichi kikundi, min ahli al-islam, ikiwa hichi kikundi cha Badri watu hawa 300 wataangamia, la tu'bad fil ardi abada, hutoabudiwa tena Mola wangu katika hii ardhi. Qal, anasimulia ni hadithi anasema fama zala, mtume ikawa anaendelea, yastaghithu rabbahu, anamuomba Mola wake, wayaduuhu, na anaomba dua, hatta saqata ridauhu, mpaka ile nguo yake ya kufunika juu ikafanya nini? Ikaanguka. Anaomba anaomba Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ile nguo ambayo anajifunikia juu ikamwanguka. Ilipomwanguka, faatahu Abu Bakar radhiyallahu anhu, Abu Bakar akamwendea, fa akhadha ridaahu, akachukua ile nguo ile mwanguka bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, faraddahu, akamfunika nayo. Thumma altazamahu, kisha akamkumbatia kwa nyuma hivi, min waraihi, kwa nyuma. Thumma qala, kisha akamwambia Abu Bakar baada ya kumkumbatia Mtume kwa nyuma, akamwambia ya Nabii Allah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kafaka munashadatuka rabbak, yatosha ulivyomlilia Mola wako. Fa innahu sayunjiz laka ma wa'adaka, hakika yeye atakutekelezea lile ambalo kwamba alilokuahidi. Abubakar alikwenda baada ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba Mwenyezi Mungu, analia naye, anamwambia Rabbi, hichi kikundi cha watu 300 kikiwa kitaangamia, hakuna tena kuabudiwa wewe katika ardhi hii, nitekelezee lile uliloniahidi. Huyu ni mtume, ameahidiwa nasri, ameahidiwa kila kitu, lakini bado istaghithuna rabbakum, analia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii kulia na Allah katika hali wakati wa shida ndiyo tabia na ndiyo ada ya kila mu'min, bali mitume wametuelekeza ndio inavyotakiwa kwa mu'min awe namna hiyo. Nabii Nuh alayhi salam alivyokadhibishwa na kaumu yake, fakadhabu abdana kadhabat qablahum qaumu nuhin fakadhabu abdana waqalu majnunun wazdujir, walikuwa wanamwambia Nabii Nuh, wewe mwenda wazimu, huna akili. Fadaa rabbahu, Nabii Nuh ikawa anamuomba Mola wake, anni maghlubun fantasir, mimi nimeshindwa Mola wangu, nipe ushindi kutoka kwako. Lakini vile vile ukija kwa Nabii Ibrahim, amewalingania kaumu yake, amewalingania, amewalingania, anaona hawamuelewi. Wa a'tazilukum wama tad'una min duni llah wa ad'u rabbi asa an la akuna bidu'ai rabbi shaqiya. Ikawa amejitenganisha na wale watu wake. Nabii Musa hivyo hivyo. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza sisi waumini tunatakiwa pale tunapoingia kwenye matatizo na mitihani tujue kwamba hakuna wa kumfanyia kumwelekea zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kafir huwa hamuelekei Mwenyezi Mungu mpaka pale anapoona matatizo yamemwangukia. Hasa huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr hatta idha kuntum fil fulk wajarayna bihim birihin tayyibatin wa farihu biha jaatha rihun asifun wajaahum almawju min kulli makanin wa dhannu annahum uhita bihim, wakiona sasa vimbunga vimewazunguka, da'u Allaha mukhlisina lahu din, hapo ndio wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini muumini anatakiwa kila wakati awe na kumuomba Allah na kumwelekea. Idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwelekea kumuomba msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fastajaba lakum, Allah akamuitikia, kamuitikia kwa fau sababia pale pale, aomba msaada, fastajaba lakum. Msaada aliopelekewa ni msaada gani? Allah anamwambia anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin, kwamba mimi Mwenyezi Mungu anawapa ahadi, anampa ahadi mtume wake, anamwambia tutawaleteeni usaidizi wa malaika 1000. Anni mumiddukum bi alfin min almalaika Murdifin, malaika 1000 wenye kufuatana hapo kwa hapo, wanakwenda wanakwenda, malaika 1000 Mwenyezi Mungu amemwahidi mtume wake kumpa kwenye vita vya Badr. Kwenye aya hii ikaleta ishkal katika wafasiri wa Qur'an, waliwafasiri wakasema kwamba tukiangalia kwenye suratu Ali Imran, Mwenyezi Mungu anasema walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, Mwenyezi Mungu alikupeni ushindi nyie kwenye vita vya Badri na nyie mkiwa ni wanyonge. Fattaqullaha la'allakum tashkurun, mwogopeni Mwenyezi Mungu. Kisha Allah anasema ittaqulu lilmalaika alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min almalaika. Kule kumetajwa malaika 3000, kukatajwa malaika tena 5000, na hapa katika suratu Al-Anfal Allah ametaja malaika 1000. Baadhi ya wanaochuoni wakasema wale malaika waliotajwa katika suratu Ali Imran, wale 3000 na 5000, wale wanaohusiana na vita vya Uhud ndio walipelekwa malaika wale. Baadhi ya wanaochuoni wakasema hapana, siyaki za aya zilizokuwepo katika suratu Ali Imran kule zinaonesha, zinazungumza vita hivi hivi, vita vya nini? Vya Badr. Ile aya ukiisoma, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun idh taqulu lilmu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min almalaikati munzalin bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi khamsati alafin min almalaikati musawwimin wama ja'alahu Allahu illa bushra. Utaona aya zile na za huku zafanana kila kitu, mpaka hii aya wama ja'alahu Allahu illa bushra kule pia ipo. Kwa hiyo ili kuziunganisha aya hizi wakasema kwamba kwanza walipelekewa malaika 1000, kisha wakapelekewa malaika 3000, kisha wakakamilishiwa wengine 2000, ikawa idadi yao wako wangapi? Malaika 5000. Kwa malaika waliokwenda kushiriki vita vya Badr ni malaika 5000. Likaja suala jingine wanaochuoni wamelizungumza, je, hawa malaika waliokwenda kwenye vita vya Badr walipigana au lengo lao walolikwenda nalo ni kama lilivyobainishwa kwenye hii aya? Aya inasema idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa anaendelea na anamuomba Mola wake, fastajaba lakum, akaitikiwa na akapewa msaada wa malaika 1000, malaika 1000 wenye kufuatana. Kisha Allah anasema wama ja'alahu Allahu illa bushra, Mwenyezi Mungu hakujalia huo msaada. Wama ja'alahu Allahu, hakujalia Mwenyezi Mungu huo msaada wa kuwapelekea malaika hao 1000 au 3000 au 5000 illa bushra, isipokuwa ni kuwapelekea kwenda kuwapa bishara wale waumini. Walitatmainna bihi qulubukum, na kwenda kuwatuliza waumini nyoyo zao. Waman nasru illa min indillah. Sasa aya hii inaonesha kumbe wale malaika walivyotumwa kwenye vita vya Badr, lengo ilikuwa ni kwenda kuwapa waumini nini? Bishara, na kwenda kuwatuliza nyoyo zao. Bali katika aya nyingine inasema ni kwenda kuwathibitisha. Sasa swali linakuja, je, walikwenda kupigana au walikwenda kufanya kazi hizi hapa zilizotajwa kwenye aya? Baadhi ya wanachuoni wanasema wamekwenda kufanya kazi hizi tatu tulizozitaja: atabshir, kuwapa bishara nzuri, na kuwathibitisha na kuwatuliza nyoyo zao. Baadhi ya wanachuoni wanasema malaika hawa walikwenda kupigana hasa, walikwenda wakawa wanashiriki vile vita hasa kwa upanga. Na ushahidi wa huo wakasema, ukizisoma hizi aya mbele yake utaona hawa malaika wanaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fadhribu fawqa al-a'naq, wachinjeni hao makafiri, wadhribu minhum kulla banan, na wakateni vidole vyao. Na amri hii wanaambiwa malaika, ina maana malaika walipigana. Hiyo ni ushahidi wa mwanzo. Ushahidi wa pili kwamba malaika walipigana, kwamba kulikuwa na sahaba mmoja amemshika asiri wake, yule teka wake, anamburuza mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alipofika pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, man asaraka, wewe nani aliyekuteka, aliyekufanya mpaka akushike hivi akutie pingu? Yule sahaba aliyemburuza yule kafiri akasema, ana, mimi ndio nimemteka huyu, nimemshika namna hii. Yule kafiri pale pale akarukia akasema, la, hapana, siye huyu aliyeniteka mimi, bal asarani rajulun, aliyeniteka mimi ni mtu amevaa nguo nyeupe na sijamuona mfano wake tena kwenye hivi vita mpaka vimeisha. Ina maana unaonesha kwamba malaika walikuwepo na wanapigana. Na sio hivyo tu, mwingine anasema nilikuwa mimi namkimbilia adui nipate kumwangusha, nikifika pale namuona yule adui tayari ameanguka chini mbele yangu, simuoni aliyemwangusha. Kwa hiyo ni ushahidi wa kutosha kwamba malaika kwenye vita vya Badr walikuwa wameshiriki kwa kupigana. Sahib wafasiri wa Qur'an akiwemo Hashiyatu Sawi ala al-Jalalaini amezungumza maneno, anasema warada, imepokelewa anna Jibril, kwamba Jibril nazala bi 500, ameshuka na malaika 500, waqatala biha fi yamini aljaysh, na amepigana kwa upande wa kulia wa jeshi. Wanazala Mikail, na Mikail ameshuka na malaika 500, waqatala biha fi yasari aljaysh, akapigana kwa upande wa kushoto wa jeshi. Walam yathbut, wala haijathibiti anna almalaika, kwamba malaika qatalat, wamepigana katika vita vyovyote, illa fi Badr, isipokuwa katika vita vya Badr. Wa amma fi ghairiha, ama nje ya vita vya Badr, fakanat tanzilu almalaika, malaika walikuwa wakishuka kwa ajili ya kuwatuliza waumini na kuwafanya waonekane wengi tu. Lakini vita vya Badri peke yake ndio walionekana wakipigana saa wamejivaa musawimin, wakiwa wamevaa alama vilemba vyeupe, wanapendeza katika hali yao ile. Bali ilikuwa wakiwaambia waumini sasa, jamani, twendeni, hawa wamekaribia kushindwa, wakati wote wanakimbia. Kwa hiyo ni ushahidi kwamba kwenye vita vya Badr malaika walishiriki kwa kupigana. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin wama ja'alahu Allahu, Mwenyezi Mungu akufanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ilo tendo la kuwapelekea nyie waumini imdadi yake, nguvu yake, illa bushra lakum, isipokuwa kuwapeni nyie habari nzuri, walitatmainna bihi qulubukum, na nyoyo zenu zipate kutulizana. Waman nasru illa min indillah, waman nasru illa min indillah, ushindi haupatikani isipokuwa kwa njia ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha azizun hakim, Mwenyezi Mungu siku zote ni mshindi na ni mwenye hekima. Unajiuliza swali, kwani ilikuwa na haja gani kutuma malaika idadi yao kubwa namna hii? Mbona tukisoma kwenye Qur'ani twakuta kwamba Jibril alikwenda kukichukua kaumu ya Lut ile, faja'alna 'aliyaha safilaha, juu chini, chini juu, yeye peke yake tukafanya mambo hayo. Kwa nini kwa hivi mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuma malaika namna hii? Wanaochuoni wanasema kwa sababu wapiganaji walikuwa wenyewe wenye kupigana nani? Waumini. Wale malaika wamepelekwa kama vile nini? Ni msaada tu kwa ajili ya kusaidia lile jeshi. Inna Allaha azizun hakim, Mwenyezi Mungu ni mwenye ushindi na ni mwenye hekima. Baada ya hiyo aya ya 11, sikilizeni maajabu Mwenyezi Mungu aliyoyafanya kwenye vita vya Badr. Twasema kwamba sasa hivi ili jambo lisikutoke. Yaani wewe tangu tumeanza tafsiri hii ya Suratul Anfal twataja Waislamu kwenye Badri walikuwa wangapi, makafiri walikuwa wangapi. Lisikutoke tena hilo, walikuwa 300 na kitu, makafiri walikuwa zaidi ya 1000. Hichi ni kitu peke yake chaleta hofu. Waislamu wamepatwa na hofu. Mwenyezi Mungu alichokifanya nini? Idh yughashikumun nuasa amanatan minhu, Allah akawapelekea usingizi, amanatan minhu, amani inayotoka kwake. Watu wana hofu, yani wewe waambiwa kesho ndio siku yako ya hukumu, wenda chinjwa, wenda uliwa, Aya inatuambia kaannama yusaquna ila almauti, walikuwa kama vile wanapelekwa kwenye umauti. Allah alichokifanya, idh yughashikumun nuasa, usingizi kwa tafsiri ukisema idh yughshikumun nuasu, ukawafunikeni nyie usingizi. Idh yughashikumun nuasa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe akawaleteeni nyie usingizi, amanatan minhu, amani na utulivu unaotoka kwake. Wakalala. Ali bin Abi Talib anasema hakuna katika sisi isipokuwa illa naimun, isipokuwa amelala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko anaomba dua, anaomba dua. Alipochukuliwa na yeye na usingizi kidogo, aliposhtuka akamuita Abu Bakar radhiallahu anhu, akamwambia abshir, chukua habari nzuri, hadha Jibrili, yule pale Jibrili amekuja kutoa msaada wake kwa ajili ya hivi vita. Waislamu wote wamelala, yughashikumu nuasa amanatan min. Sio hivyo tu, wayunazzilu alaikum minas samai maan, walikuwa wana kiu, maji hamna. Sasa ule usingizi ulivyowapata, wengi wao wakapatwa na usingizi na wakaota mule mule, kwa maana wakaingia katika hali inayomfanya mtu lazima aoge. Idh yughashikum nuasa amanatan minhu wayunazzilu alaikum minas samai maan, ikashuka kutoka mawinguni maji, maji yale liyutahhirakum bihi, ili yawasafisheni. Wayudhhiba ankum rijza shaitan, shaitani kwa sababu naye alipata kazi pale, akenda akawaambia waumini, nyie mna nini nyie mwenda pigana vita, ilhali kaifa tunsurun, kaifa tunsarun, vipi nyie mtapewa ushindi ilhali nyie wenyewe maji hamuna, ilhali nyie sasa hivi mshaingia katika hali ya josho kubwa, mwaswali maji wenyewe hamna. Akaanza kuwatia wasiwasi waumini. Mwenyezi Mungu akashusha mvua yake, ile mvua ikawa amanatan minhu, ikawataharisha. Wayudhhiba ankum rijza shaitani, ikawaondolea ule wasiwasi wa shaitani ule kwamba mtapiganaje vita mkiwa katika hali hiyo, mkiwa hivi, mkiwa hivi. Waliyarbita ala qulubikum, na mvua ile Mwenyezi Mungu akaifanya na akawafanya kwamba iwatulize nyoyo zao. Wayuthabbita bihi alaqdam, na akawathibitisha miguu yao katika vita. Kwa aya hii hapa Allah anataja neema alizowapa wale watu wa Badr. Kwanza usingizi, mvua, mvua ile ikaleta maji wakanywa, wakajisafisha, ukaondoka wasiwasi, wakaweza kuthibiti katika viwanja vya vita. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema idh yuhi rabbuka ila almalaika, wakumbushe ewe Muhammad, kumbuka pale Mwenyezi Mungu alipowapelekea wahi malaika akawaambia, anni maakum, mimi niko pamoja na nyie. Nyie mnachotakiwa kukifanya nini? Fathabitu alladhina amanu, wathibitisheni wale walioamini, watieni moyo nyie malaika, ndio kazi yenu, mimi niko na nyie. Kisha Allah naye anasema saulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'b, na mimi nitachokifanya nitatia hofu kwenye nyoyo za wale waliokufuru. Nyie wathibitisheni waumini, mimi juu yangu kutia hofu katika nyoyo waliokufuru. Fadribu fawqa al-a'naq, kawapigeni kwenye shingo zao. Wadhribu minhum kulla banan, na wakateni kwenye vidole vyao. Kwa nini wameambiwa wakate kwenye vidole? Kwa sababu mtu unapokatwa kwenye vidole huwezi tena kushika nini? Kushika panga kuingia kwenye vita. Kwa hiyo ikawa malaika kazi yao ni kuchinja na kuwakata kwenye vidole. Mpaka wengine wanasema tulikuwa twajua uwepo wa malaika kwenye vita kutokamana na wale watu walivyouliwa, wamekatwa katwa wote vidole vidole, unaona sasa hivi vidole vyake vimekatika katika hivi. Fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kulla banan. Kwa nini Allah ameyafanya yote hayo? Dhalika, kwa sababu biannahum shaqu Allah wa rasula, kwa sababu hawa makafiri wamemuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa nini Allah ameyafanya yote haya kuwapelekea adhabu namna hiyo? Dhalika biannahum shaqu Allah wa rasula, na mtume wake.
Kisha Allah, samahanini sana, waman yushaqiqi llaha wa rasulahu, na yoyote ambaye kwamba atakayemukhalifu Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mwanzo wale tumeambiwa wamefanyiwa vile kwa sababu wamemukhalifu Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kisha yatoka kanuni ya kiujumla, Allah anasema waman yushaqiqi llaha wa rasulahu, yoyote ambaye kwamba atakayemukhalifu Mwenyezi Mungu na mtume wake, fa inna Allaha shadidul iqab. Mwenyezi Mungu atambue kwamba ni mwenye adhabu iliyokuwa kali. Tuishie hapa leo inshallah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.